Mkuu, usilale njaa leo. Trader, kuna coin imeamka kwa nguvu kubwa sana, ila kabla sijakuelezea kuhusu hiyo coin, naomba nikukumbushe kwamba kuanzia tarehe 22 ya mwezi wa sita mpaka tarehe 1 ya mwezi wa saba tutakuwa tunajifunza kuhusu crypto, yani Crypto School Course ya siku 10, kujifunza kuhusu crypto trading, crypto holding, crypto fursa na kila kitu kinachohusiana na crypto, yani kuanzia crypto ni nini mpaka jinsi ya kupata pesa kwenye crypto. Siku 10 za kujifunza mwezi wa sita tarehe 22 mpaka tarehe 1. Maelezo zaidi yapo kwenye hii post hapa inayoonekana, na usisahau kunicheki kwenye namba yangu ya WhatsApp kwa ajili ya kukupa maelezo zaidi kama hujaelewa. Okay, trader, PHA imeamka kwa nguvu kubwa sana na move yake ya leo inaweza kuwa signal kwamba AI na infrastructure narrative zimeanza kurudi sokoni kwa nguvu. PHA USDT kwa sasa ina trade kwenye dola 0.0482 baada ya kupanda karibu dola asilimia 30 ndani ya saa 24. Kwenye time frame ya 4 hours tunaona breakout kali sana kutoka kwenye zone ya dola 0.036 hadi high ya dola 0.0516 ndani ya muda mfupi sana. Buyers wameingia aggressively na momentum imebadilika haraka kutoka kwenye bearish kwenda kwenye bullish. Kinachovutia zaidi ni jinsi chart zinavyojitengeneza reversal safi kabisa kutoka kwenye low ya karibu dola 0.0296 baada ya consolidation ya muda mrefu. Candle kubwa ya kijani zimeonyesha kwamba demand imeongezeka na market imeanza kupata nguvu mpya. Volume nayo imeongezeka vizuri. PHA milioni 202 zimezunguka ndani ya saa 24. Hii ni ishara kwamba traders wengi wameanza kuifuatilia tena, especially kipindi ambacho AI na infrastructure project zinaanza kupata attention kubwa kwenye crypto market. Technical, eneo la dola 0.045 sasa inaonekana kwamba ndio support muhimu sana. Ikiwa bulls wataendelea kushikilia hapo, resistance inayofuata inaweza kuwa kwenye karibu dola 0.055 hadi dola 0.060, lakini traders wanapaswa kuwa makini pia. Baada ya breakout kubwa kama hii, market mara nyingi huleta retest na pullback kabla ya continuation nyingine. Kwa sasa structure ya market inaonyesha higher highs na momentum nzuri upande wa buyers, na kama volume itaendelea kuongezeka, PHA inaweza kuwa moja ya coin zinazoweza kuvuta attention zaidi kwenye crypto siku zijazo. Swali ni hili hapa. Je, PHA ndio inaanza rally mpya ya AI infrastructure coin au market imepanda haraka sana kabla ya correction? Ni follow kwa ajili ya crypto analysis kali kila siku na update za market kila siku. Usisahau kujoin kwenye WhatsApp channel yetu kwa ajili ya kupata free crypto trading signal kila siku. Linki ipo kwenye bio. Asante, uwe na siku njema.